Kanisa la mwanzo na sasa hivi kuna tofauti kubwa. Kanisa la mwanzo watu walikuwa wanaimba kama noten. Leo hii sasa ukisema kwamba umeenda kwenye dance alafu kaangalia na watu jinsi wanavyoimba nyimbo za injili sasa hivi, huwezi kutofautisha.
Dansi na nyimbo za Injili.
Sasa hivi utofautishi
Unamaanisha nyimbo za duniani.
nyimbo za duniani na za Kikristo sasa hivi hazina tofauti. Daudi alicheza akavua nguo mpaka nguo zikamvuka. Wa leo ndugu yangu, imefikia hatua viuno wanavyokata
Waimba nyimbo za Injili hao?
injili, viuno wanavyokata. Sasa tukichukua picha ya huku na huku, mtu kamtolea ile ala ya mziki, wakamwambia hapa, wakamwambia wako disco, kumbe kwenye nyumba ya ibada watu wanakata viuno, vijana wanakata viuno. Sasa hivi wameanzisha na taratibu nyingine, wanainama mpaka chini, wanainuka, wanainama. Na mzee wa watu sasa aliyekuja kanisani siku hiyo na umri wake ataweza kufanya hayo mambo tena? Anauliza, wanainama, wanainuka. Sasa ukienda katika kanisa kwa watu ambao umri umeenda, hawezi akainama kama wanavyotaka. Tena yule mbishaji akwambia inama, inuka, ni kama zoezi. Ukitoka pale uko hoi.
Au ndo wanafuata hilo neno la kwamba Daudi alicheza mpaka nguo zikavuka, ndo naamua na
Ndio maana nilitanguliza hilo neno hilo. Ndio maana nikatanguliza hilo neno. Kila kitu kinahitaji kwa kiasi. Sasa kiasi imefanya nini? Kiasi imepitiliza. Watu sasa hivi wanafanya kupitiliza. Kumchezea Yesu sio mbaya. Sasa imekuwa ni too much. Kumchezea kupo, hatujakataa. Kwa sababu mtu mwingine atahoji, mchungaji, mbona Daudi zilimvuka? Ah, sawa, mimi sijakataa. Lakini sasa imekuwa sasa hivi ni too much. Mateke. Wengine wanaruka mpaka juu, wengine sawa, hiyo haina shida. Lakini sasa inafikia mpaka viuno vinakatwa ndani ya kanisa.
na katika viuno hivyo unakuta wengine wanavaa nguo fupi lakini bado wanataka kukata viuno hivyo vipi?
Si ndio nakueleza? Sasa kama mtu kavaa nguo ya kubana. Umeona bana, nguo ya kubana, kavaa nguo yenye mpasuko. Umeona? Mpasuko mpaka hapa juu. Aikata hivyo viuno. Si ndio nakueleza sasa? Nguo zimeachwa mabega yako wazi. Mabega yako wazi, Mkristo huyo. Ziwa limevimba mpaka hapa. Ni mtu ambaye yuko kanisani. Hasa angalia anavyotembea, hicho kiatu kilivyokuwa kirefu na jinsi anavyotembea kwa madaha, utofautisha na misi na mtu aliyeenda kanisani. Ndio nakwambia sasa hivi mimi najaribu kueleza kanisa la mwanzo liende kama kanisa la mwanzo. Maana Mungu yule yule wa zamani, kwa sababu wanaita Mungu wa zamani, ndio huyu mpaka leo ni yule yule, hajabadilika. Kwa nini leo tunaenda hivi?
Mchungaji, katika kauli yako unayozungumza wengi wamejiuliza maswali, wewe mchungaji imekuwaje ukaamua kujilipua unazungumza maneno mazito namna hii?
Sio maneno mazito, kila mtu Mungu ampa cha kwake na kinakuja kwa muda maalum. Kipindi hiki ni cha kusema kweli. Ama hiyo kweli itakugusa au haitakugusa, lakini kipindi cha kusema kweli, maana hiyo kweli itawekeni huru. Sasa hivi dunia sasa hivi ina, yani ukiangalia hata hao sasa hivi nakwambia akikosa kazi, mtu akikosa kazi, angalia sasa wanavyofanya vitu vya ajabu watu, baadhi ya watu. Akikosa kazi anatafuta Biblia. Anaipitia Biblia, anaipitia, anaipitia Biblia, anaipitia, anaipitia, anajua mistari miwili mitatu, unakuta yuko barabarani, kaweka kibakuli, kaweka na spika.
Akikosa kazi.
Kumtangaza Yesu si kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini sasa kwa njia hiyo yule anaenda kutangaza, anatangaza kwa ajili ya tumbo lake.
Sio ile kwamba nendeni mkahubiri Injili.
Tena ikitokea kwenye bakuli sikio ukamwekea 50,000, huyo ndo atoke kwenye hiyo kona. Lakini sheria inasemaje? Mungu alisema kwamba atatubariki kwa kazi ya mikono yetu. Yaani kwa kazi yako Mungu atatumia kufanya nini? Kukubariki. Tunachukua kwa Paulo. Paulo alikuwa anashona maturubai. Ndio maana akasema sikumlemea mtu. Alikuwa anashona maturubai. Lakini alikuwa anapiga nini? Anapiga injili. Tena yeye injili yake kipindi hicho ilikuwa ni ngumu, maana watu walikuwa hamjui Mungu kabisa. Walikuwa wanaenda mjini na vijijini. Anatembea kuhubiria. Sasa injili ya sasa hivi kila mtu anajua. Ile ilikuwa ni ngumu ya kipindi kile, lakini bado alikuwa anashona maturubai, pata hela, injili inaenda. Leo mtu hataki kufanya kazi. Sasa Mungu atakubariki kwa kipi? Maana Mungu amesema nitakubariki kwa kazi ya mikono yako. Sasa hiyo kazi unayoifanya wewe Mungu akubariki iko wapi? Hakuna. Mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye anabaka barabarani, yeye kazi yake kusema Yesu, Yesu kule anaokoa, lakini huwezi ukasema saa yote hayo muda wa kufanya kazi uko wapi? Baadaye anaanza kutisha watu. Hizo hela ziko mfukoni zitapotea. Hela sio za kwako, sio na nini na nini. Wewe mimi nina generator hapa, generator ile inataka mafuta. Kwani uliambiwa lazima uhubirie hapo?
Jenereta lile anapiga kelele, hili jenereta hili linahitaji mafuta, sio mimi mwenyewe sijala, sio nani nani, mimi tunasikiliza hapo Kariakoo.
Yes, yeah.
Mimi sijala, natakiwa ni jenereta leo na mafuta, sio nani na nini. Anapaza sauti pale, amevaa nguo imepauka, nguo imechoka, vitu vimechoka sababu hajala tokea asubuhi. Lakini kaacha kufanya kazi ili Mungu ambariki kwa kazi yake.
Tena hapo hapo mchungaji, watu walikuwa wanasubiria kupata jibu hilo, kwa sababu wewe umesema kwamba mtu wa injili hatakiwi kuwa na hela nyingi. Lakini tunaona hao wahubiri ni kama wamechoka sana. Ni kweli ile ndo halali kukaa vile mtu kiatu kimepinda kama nini?
Kwanza watu nataka niwaelekeze nilivyosema kwamba mtu kutopata hela. Sisi tunastahili tumiliki hela. Si umeelewa? Sasa ndo watu wanielewe kipengele hicho. Tunastahili kumiliki nini? Fedha, maana fedha ni za kwetu sisi. Fedha na dhahabu ni za baba yetu. Lazima sisi tufanye nini? Tumiliki. Sasa katika ulimikaji huo kumiliki huko hela ndio inapoleta utata. Utajiri hauna shida kumiliki hizo hela sasa. Hivi kuna watu wengine ujue kumiliki hela kustahili kumiliki hela. Maana hawawezi kutendea haki zile hela. Pesa ina jinsi ya kuitendea haki. Kuambiwa kwamba ufalme wa mbinguni watarisi matajiri, sio hao wanavyofikiria. Ni wale ambao wana mali lakini wanashindwa kuitendea kazi. Kwani Zakayo alichofanya alifanyaje? Zakayo alisema wale maskini leo wadhulumu na warudishie hiki hapa. Hiki nilichobaki, na alikuwa ni tajiri yule bwana. Sasa walio wengi matajiri kuurithi ufalme wa Mungu itakuwa ni ndoto. Huwezi kutumikia Mungu na fedha, hutaweza. Maana ama utadharau watu, utawabagua watu, utaona hao hawawezi kukufikia. Kwanza utaonekana wewe kama Mungu mtu. Ndio maana hii kitu ilipigwa vita sana. Na Yesu alituonyesha si kwa mfano. Kwani Yesu angeamua kipindi kile, singeamua kutumia yale magari yanayovutwa yale kwa kutumia ng'ombe yale. Naitwa magari kipindi kile kwa naitwa magari. Singeamua kuwa nayo. Sasa kwa nini alikataa kutuonyesha kwa mfano? Kwa sababu alijua sisi tutabaika kwenye mali. Hata shetani alimtishia Yesu akamwambia hivi, ukitaka mimi, ukinisujudu mimi, mali zote hizi nimepewa mimi, nitakupa. Yeye akasema anayestahili kusujudiwa ni Mungu peke yake. Kwa nini? Ndio hayo nayokueleza leo kwamba sasa hivi kuna mkanganyiko mkubwa wa watu hawajui waende wapi na hawana uelekeo. Kwa ndio sasa hivi wanayumba. Wengine wanatoka kanisa hili wanaenda kanisa hili. Ni mtu anazunguka tu. Mtu mmoja anaweza kuzunguka makanisa hata 20. Alionekana kanisa hili, katoka kaenda kanisa hili. Katoka kaenda kanisa hili, katoka kaenda kanisa hili, katoka kaenda kanisa hili. Yaani ni kuzunguka tu. Akisikia bwana kuna maji ya upako huko anaenda. Akisikia kuna udongo anaenda. Akisikia jamani kuna kiboko wachawi anaenda. Yaani yeye kazi yake kuzunguka tu, ni kuzunguka tu. Sasa muulize mtu anatafuta nini? Anatafuta muujiza.
Muujiza. Lakini mchungaji, tumeona kuna mambo mengi ya hovyo yanatokea sana katika waumini wa makanisa mengi. Wachungaji kwa nini hawakemei vitu vya hovyo kama hivyo?
Wakikemea sana wanaogopa watu watakimbia, kwa sababu kweli haiwezi kusimama na haki. Ukisema kweli watu hawezi kukaa. Sasa ulize hizo sadaka sasa. Sadaka zinafika hata 10. Mara sadaka ya madhabahu, mara sadaka kujimaliza, mara sadaka ya mchungaji, mara sadaka sadaka. Huyo muumini anaondoka na mpaka anaondoka pale yuko hoi.
Yaani unakuwa na sadaka ngapi hizo?
Sadaka zinafika hata 20.
Maana imekuwa kama vikoba sasa, ile kuna ile kausha damu na nini.
Kuna sadaka ya kawaida. Mimi ninavyojua sadaka lazima ziwe kama 3 au 2. Fungu la 10 na sadaka ya kawaida. Labda kama watu wanafanya ujenzi na sadaka yake. Lakini sadaka zipo mpaka za kujimaliza. Sadaka ya mchungaji, sadaka sijui ya nabii, sadaka sijui, sadaka zinakuwa kama zinafika hata 8. Muumini mpaka anaondoka pale yuko hoi. Kwa hiyo na waumini sasa hivi na wao wamejua. Kama ana 10,000 ana chenchi 1000 moja. Ya kwanza anaenda. Ya pili haya kuna kubarikiwa. Sio nini? Kuna kupata upako. Yaani zote ni sadaka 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 sadaka. Kwa watu wanakamuliwa mpaka wamefikia hatua wako hoi. Kwa kutumia nini? Imani ya dini.
Sadaka zinazotambulika ni sadaka aina gani?
3 ama 2. Zaka na sadaka ya kawaida. Au ya tatu ikawa shukurani. Yaani kumshukuru Mungu, zaka na sadaka ya kawaida.
Zaka na fungu la 10 ni kitu kimoja au tofauti?
Tofauti.
Kwa hiyo fungu la 10 na hiyo ni ngapi?
Fungu la 10. Fungu la 10 ni la muhimu kuliko vyote. Kazi uliofanya wiki nzima. Sio bwana? Kazi uliofanya wiki nzima lazima Mungu mpe pasenti yake. Na hiyo ni asilimia, na hisi 10%. Kama unavyoona kodi vile vile 10% lazima irejee kwa Mungu.
Kama 100,000 unatoa 10,000.
Yeah. Kama milioni utoe laki. Ndio watu wengi wanapofeli hapo. Ile ni lazima utoe. Lakini sasa unaitoa wapi? Utoe sehemu ambayo ni sahihi.
Na pengine katika hilo pengine watu wengine hawajui. Unadhani fungu la 10 inatakiwa itolewe kwa nani? Labda waeleweshe watu wengine.
Yaani kwa hivi. Sasa hivi kuna sehemu hizi mbili. Kuna watumishi wa Mungu na viongozi wa dini. Utofautishe hapo. Kuna wengi wanatoa kwa viongozi wa dini.
Hawatoi kwa
Na wewe unahisi umemtolea Mungu, hujamtolea Mungu. Wanatoa sehemu ambako sio sahihi.
Mchungaji anastahili kupokea fungu la kumi.
Yaani hujanielewa. Hiyo fungu la kumi na kutoa ufafanuzi wake. Yaani hiyo lazima utoe ili Mungu aendelee kukubariki kutokana na kazi zako ambazo unafanya wiki nzima. Si wiki tunakusema labda ni Jumapili, si ndio hiyo fungu la kumi lazima. Pili, sadaka ndio inaendesha maisha ya mchungaji mle. Anahitaji labda panahitajika umeme, panahitajika labda wafanyakazi walioko pale walipwe, sio na nini, hivi vitu lazima viwepo. Alafu kuna ile sadaka kumshukuru Mungu kwa mambo Mungu aliyokufanyia wiki nzima. Vyote vile lazima utoe. Sasa kabla sasa zile tatu zile zinaenda mpaka 8. Sio unaelewa? Kwa hiyo mtu akitoka pale hana hamu tena kwenda kanisani. Kwa sababu anawaza kwamba nikienda huku nahangaika na hela, kule nikienda tena natoa hela. Sasa huyu mtu anashindwa pa kwenda, anashindwa pa kupumzikia. Maana imeandikwa njoni kwangu nyinyi wote msumbukao na wale kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa hawana pa kupumzika. Yaani wiki nzima umehangaika na maisha. Tena unaenda tena Jumapili unaenda kutoa hela. Sasa pa kupumzika watu wanakosa. Hawajui wapi pa kwenda kupumzika.
Wanaamua kukimbia.
Sasa mimi nitawaonyesha sehemu ya kwenda kupumzika. Ambayo pa kupumzika utatoa, kwa sababu kwanza sadaka unatoa kwa moyo wa kupenda. Ila sasa hivi tunalazimishana na kutishana.
Kwamba lazima tutoe kiasi fulani.
Lazima utoe, toa bwana, usipotoa toa bwana, kiti hicho kimelipiwa. Siku hizi wanakutajia mpaka kiti. Kiti hicho kijaje peke yake hapo. Huu umeme tunaona tunatumia, yani watu wanatishana, wanatishana, wanatishana na watu wanaendelea kutoa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa hawana. Sasa hivi nataka nitengeneze kitu ambacho watu wataona sehemu sahihi.
Watengenezee wapo hapo, mwambie kabisa.
Nitawaonyesha sehemu sahihi ya kwenda wakapata pumziko.
Ndio.
Sasa hivi watu wanahangaika. Ndio maana unakuta mtu mmoja anazunguka makanisa kama 10. Akisikia kuna nini huku, safari inaanza. Na watoto. Mwingine kabeba maji, mwingine kabeba nini, mwingine kabeba udongo, wanatoka. Nikuta na wengine wamebeba muhindi, yani hii mihindi hii mibichi. Wamebeba wapeleke mihindi mibichi. Na watoto wanaongozana. Siku ya Jumapili kuna heka heka. Siku kuanzia ile saa 1 mpaka saa 4. Kwanza mabasi yanakuwa yako full. Hao wanatoka pande hii, hao wanaenda pande hii. Hao wanatoka pande hii. Na ule bwana unayemkuta kule tena anahubiri mafanikio tu. Pokea. Pokea nyumba. Pokea sio na nini.
Anasema amen.
Sasa ame una kazi. Vile vitu vinaendana, upokee rohoni hapo una kazi. Vinatenda kazi. Sasa pokea, mtu mwenyewe kazi hana. Sasa atapokeje? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo inabidi tuvizungumzie. Dunia, watu wabadilike, wamjue Mungu wa kweli ni yupi. Sasa angalia kinachofanyika. Yule bwana, zile sadaka zinakusanywa, huu zimekuja. Tokee maximum labda imepatikana milioni. Unaelewa? Yule bwana hawazi kwamba kuna watu wanakosa dawa hospitalini. Hawazi kuna watu hawajala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna watu hospitalini wanakosa tu uzi tu wa kuweza kufanyia operation tu. Hawana. Unaona fariki. Kuna watu wako magereza wanahitaji huduma, wanahitaji wewe na kuhitaji wewe. Wewe sio mtumishi. Wewe wanakuhitaji wewe, sio mtu mwingine yote. Kwa sababu wale wanasimama kwa niaba ya Mungu. Si unanielewa mpaka hapo? Kuna watu wajane, kuna watu wana maisha magumu, kuna wazee, kuna watu ambao wamekimbiwa na watoto na wazazi wao, wanahitaji huduma. Sasa baada ya kufanya hivi, asilimia hii hapa, hii asilimia hii ikatwe iende ikasaidie watu waliopo hospitalini. Swala hilo kaka alipo.
Halipo.
Yeye anachowaza yule bwana, ziongezeke anunue V8. Ziongezeke ajenge nyumba nzuri. Ziongezeke aonekane kama nabii yule ambaye ana magari mazuri. Ndio hivyo tu wanavyotaka, tamaa za dunia. Watu wangekuwa wanakusanya zile hela hata kwa njia hizo, lakini ile hela inatumika kwa ajili ya kueneza Injili. Si unaelewa? Ingekuwa ni jambo jema sana. Kwamba imepatikana milioni, tunawatuma watu ndani ya kanisa watano waende vijijini, waende mijini wakapaze sauti watu wamfuate nani? Wamfuate Yesu. Si unaelewa? Hilo ilikuwa ni swala la maana, lakini sasa wao wanazimiliki, mtu mmoja anamiliki zote pap, afu anatulia.
Mchungaji, tunataka tuangalie katika upande wa hawa manabii wanaojitokeza, mitume. Wanasema unakuta mtu anajiita Mungu. Yaani yeye anaabudiwa, anapigiwa magoti, mtu anaenda kwake akiwa anatembea kwa magoti. Hii mchungaji imekaaje wewe kama mtumishi?
Ni heshima. Lakini heshima ambayo sasa inapitiliza, mtu anaabudiwa. Si unaelewa? Bado hujanielewa. Mtu anayestahili kwa Mungu, Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Hana shirika. Peke yake, hakuna mtu mwingine. Sasa watu nao sasa wanataka wajimilikishe ile mambo ya Mungu.
Mtu anaheshimiwa mpaka inakuwa sasa too much. Ndio maana tukwambia kila kitu kwa kiasi. Kumheshimu kiongozi wako sio kitu kibaya. Lakini sasa wao wanafikia hatua sasa mpaka yule mtu unamuogopa. Ukimwona mpaka mtu mwingine mpaka anataka kujikojolea. Nini kamuona kiongozi wa dini? Hiyo sio sawa. Kwanza kuna kitu ambacho watu inabidi sasa waelezwe. Mtu wa Mungu au mtumishi wa Mungu ukimwona moyoni unajisikia raha. Ila wao ukimwona kiongozi wa dini unajisikia moyoni nini? Uoga na kuogopa. Ndio hicho. Sasa ndio kitu ambacho inabidi kibadilike ndani ya waumini, kwamba unapoona kiongozi wako unajisikia raha kutoka moyoni, sio kumwogopa. Unajisikia amani.